Nitakuwa sina mambo mengi, nataka niongee tu na vijana, lakini naongea na watu wote. Roho ya kijana mpambanaji au roho ya mama mpambanaji. Nimeweka kijana, unaweza kuweka mama, unaweza kuweka baba. Ili inawahusu watu wote. Roho ya kijana mpambanaji au roho ya baba mpambanaji au roho ya mtu mpambanaji. Haleluya. Labda tuandike hivyo, roho ya mtu mpambanaji. Hapo kuna kijana, hapo kuna mama, hapo kuna baba, hapo kuna mzee, hapo kuna mtoto. Kwa hiyo unaweza kaandika roho ya mtu mpambanaji, alafu ukagawa kijana, baba, kila mmoja kwa sehemu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weke andiko letu la msingi, hebu tusomee wa Luka 16:16.
Kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 16.
Ndiyo.
Biblia inasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Ndiyo.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe maiki. Kwa nini maiki hamna? Mpe maiki. Tusome tena. Andika roho ya mtu mpambanaji, alafu tuweke tu utangulizi. Andiko la kwanza, sura ya kijana. Leo ni siku ya kijana. Wewe kijana andika kijana, wewe baba andika baba, wewe mama andika mama. Haleluya. Mpambanaji. Yes.
Kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 16.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Kinafanya nini? Tangu nyakati za nini? Mpaka ufalme wa Mungu unataka nini? Na kila mtu fanya nini? Unafanya maana kujiingiza. Anasema ataingizwa. Anasema ataingizwa. Kujiingiza maana unafanya unajiingiza kwa nini? Kwa nini? Nyakati hizi ni za kupambana kuingia mbinguni. Alo, alo, sio kumshika rafiki yako mkono tuingie. Nyakati hizi ni za kujipambania. Ufalme unajiingiza kwa nini? Kwenye huu ufalme unajiingiza kwa nini? Kwa nguvu. Ndio akasema roho ya mtu mpambanaji. Kama sio mpambanaji, ule mlango ni mwembamba, hautapita. Halo, ni watu unajiingiza kwa nguvu. Kuna mambo yanakulazimu kuyaacha kwa nguvu. Kuna mambo nataka kuyaendea kwa nguvu, hata kama majira yanakataa. Ni kwa sababu unataka kuingia mbinguni. Tangu nyakati za Yohana, wanaoingia walianza kuingia kwa nguvu. Ujiingiza kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika sura ya roho ya mtu mpambanaji. Sura ya roho ya mtu mpambanaji. Yako mambo manne matatu hapa nataka tuangalie, au ya kijana mpambanaji. Sura ya roho ya mtu mpambanaji au ya kijana mpambanaji, unaweza kaandika hapo, au ya mama mpambanaji, unaweza kaandika hapo. Jambo la kwanza, jambo la roho ya mpambanaji ikoje? Jambo la kwanza, roho ya mpambanaji ni ile iliyojikana ikajenga uthubutu katika kuyaendea mambo kwa mapambano pasipo kuhofu. Narudia, roho ya mpambanaji ni ile hali iliyojikana, ni ile iliyojikana ikajenga uthubutu katika kuyaendea mambo kwa mapambano pasipo hofu. Napozungumzia roho ya mtu mpambanaji ni nini? Jambo la kwanza, narudia mara ya mwisho, ni ile hali ya kujikana ikajenga uthubutu katika kuyaendea mambo kwa mapambano pasipo kuhofu. Hesabu sura ya 13 mstari wa 30. Ni ile hali ya kujikana inayojenga uthubutu wa kuyaendea mambo kwa kupambana pasipo kuhofu. Nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo mtu anayetaka kuingia lazima ajikane na kuthubutu kuchukua hatua.
Unachukua hatua, unathubutu pasipo hofu. Hebu tuangalie Hesabu 13:30. Tusome haraka haraka.
Kitabu cha Hesabu sura ya 13 na mstari wa 30.
Ndiyo.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kuishinda bila shaka.
Ndiyo. Ukisoma nyuma habari hizi ni habari za Waisraeli. Walipoenda kuipeleleza hii nchi, walikutana na mijitu iko kule inaitwa Minefili. Mipande ya mijitu inatisha, inakula watu. Sasa wamekuja wameleta habari mbaya. Wanasema haiwezekani, mbona maisha ni magumu, haiwezekani, wokovu ni mgumu, masharti ni mengi, haiwezekani. Wakawajengea watu hofu kwamba haiwezekani kuishi maisha matakatifu ukiwa hapa duniani. Watu wana habari mbaya, habari mbaya zinavunja watu moyo. Lakini umesikia mwenzetu, wakati Mungu anamuonesha kundi la watu wengi waliingia jehanamu, lakini katika hao kuna vijana walipita. Wakati wewe kijana unashindwa, unasema huwezi kushinda dhambi wakati ni kijana, umeleta habari mbaya. Lakini yupo kijana anaitwa Kalebu, anasema hapana, iweni imara, twende mbele, tutashinda hakika. Nini? Anathubutu. Ni kweli kuna majitu, ni kweli ujana una vipingamizi, ni kweli wokovu ni mgumu, lakini kama wako walioingia, na mimi nitaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wokovu ni mgumu. Kama wokovu wenyewe ndio hivi, nani ataingia? Petro akamwambia Bwana, kama wokovu wenyewe ni huu, Bwana, nani ataingia? Akasema wako waliojaliwa. Wako walio, wako walio, wako walio, wako walio. Kama wako walioingia, sema na mimi ni mmoja wao. Sema na mimi ni mmoja wao. Ni kweli ni mgumu, ni kweli ni kazi kuingia mbinguni. Watu wana habari mbaya, habari ya Kanaani, kwamba huko Kanaani kuna majitu, Kanaani kuna watu wanakula watu, kuna mijitu mikubwa, sisi ni kama mapanzi, mbona wokovu ni mgumu? Hiki anasema samehe, hiki anasema acha, nguo hii hapana, nguo hii hapana, nguo hii hapana. Sasa nifanyeje? Sasa nifanyeje? Nitaenda vile Mungu anataka. Akisema nivae gunia, nitavaa gunia. Akisema nivae si nini, nitavaa hicho. Maadamu tu nilinde utakatifu wangu. Lakini ukisikiliza habari ya Kanaani utarudi nyuma. Kuna majitu. Jasikia? Kanisa lenu kila kitu dhambi, kila kitu dhambi. Sio sisi, kanisa la Mungu. Sio kanisa letu. Yaani hiki dhambi, hiki dhambi, hiki dhambi. Hiki dhambi. Hiki dhambi. Hiki dhambi. Hiki dhambi, hiki dhambi. Kanisa gani hilo? Sio letu, ndio ilivyo Kanaani. Kanaani kuna majitu, lakini Mungu atatuwezesha tuvuke tukaimiliki hiyo nchi. Ni kweli ule mji ni mwembamba, hata walionao ni wachache, lakini kama wako wachache na mimi mteko lazima niingie. Haiwezekani kama wako walioingia ni wanadamu kama mimi, na mimi na ugumu huo nitaingia. Mungu anataka watu ambao wameamua kwamba hapana, hata kama kuna majitu, maadamu ahadi yetu ni mbinguni, lazima niende. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuthubutu, roho ya watu wanaothubutu, sio watu wa kushindwa. Unapata taarifa, oh, sasa umezidi wokovu, kama ndio hivi, waambie ndio hivyo hivyo inavyo Mungu anavyotaka, mimi nitaenda, mimi nitaweza. Hata kama ujana ni kazi, lakini mimi nitashinda. Kama wako vijana mbinguni, na mimi nitakuwa mmoja wao katika kanisa la wana wa Sayuni. Kama wataacha wengine, mimi kijana nitaingia. Alo, alo. Kama wako wa mama mbinguni, na mimi mwana wa mama wa Sayuni nitaingia. Kama wako wa baba wameingia, na mimi mwana wa Sayuni nitaingia kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsikiliza hapa, akasema wako waliopita na wako waliokataliwa. Kama wako waliopita, kumbe walijikana. Kama wako waliopita, kumbe hakina upendeleo, kinakagua. Anasema na maisha yako yanawekwa peupe, unajikagua. Kumbe ni wewe kujikagua. Unapotembea barabarani, mawazo mabaya yakija, mwambie Yesu nisamehe, damu ya Yesu Nitakase, nitakase Bwana. Mawazo mabaya ni mengi kwa vijana, lakini kazi yako kujitakasa. Jina la Bwana libarikiwe. Iko damu ya Yesu inasafisha, iko damu ya Yesu inatakasa. Kwa hiyo habari ya Kanaani, Kanaani kuna vunja moyo. Kanaani ukipatazama huwezi kuingia. Jamani, Kanaani kasema mbingu ni ngumu, mbingu ni ngumu. Juzi nimepewa taarifa ya mtu ambaye kaniletea mchungaji, mtu ambaye nilikuwa namwamini, kumbe cha sasa mbinguni kuna kugumu. Kama ni kugumu, si wako wanaoingia na ugumu huo, basi na mimi nitaingia. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Mungu anaga watu wanyonge. Tangu nyakati za Yohana watu wanajiingiza kwa nguvu, hata kama unalala njaa, hata kama maisha ni magumu. Sema pamoja na maisha ni magumu napita nayopitia, lakini najitahidi nikaingia mbinguni. Usikubali kuvunjwa moyo, yuko anayekuwezesha, sio kwa nguvu zako, sio kwa akili yako. Yuko mmoja, ukijiachia kwake atakuwezesha, utaingia kwenye ule mlango, kwa sababu ndivyo ilivyo migumu na ndivyo Mungu anataka. Pigia Yesu makofi, haleluya. Hebu tuone jambo la pili. Roho ya mtu mpambanaji. Jambo la pili, roho ya mpambanaji ni ile iliyo tayari kulipa gharama, hata kujihatarisha uhai wake, ili kutoka hali fulani ya unyonge kwenda hali yenye nguvu. Narudia, roho ya mpambanaji ni ile hali ile iliyo tayari kulipa gharama hata ya kujihatarisha uhai wake ili kutoka hali fulani ya unyonge na kuiendea hali yenye nguvu. Kutoka kwenye hali ya unyonge na kuiendea hali yenye nguvu. Narudia mara ya mwisho wanaoandika, roho ya mpambanaji ni ile hali iliyo tayari kulipa gharama, iliyo tayari kulipa gharama hata ya kujihatarisha uhai wake ili kutoka hali fulani ya unyonge na kuendea hali yenye nguvu. Kwa roho ya upambanaji ndio nazungumzia hapa. Lazima uwe tayari kulipa gharama ya kutoka kwenye hali fulani ya unyonge na kwenda kwenye hali fulani yenye nguvu. Kama huwezi kulipa gharama ya kutoka kwenye hali fulani ulionayo, aidha ya maisha au ya kiroho. Kwani maisha yako kiroho yako hivi? Haiwezekani. Kama watu wanafungaga mpaka jioni, mpaka asubuhi, masaa 24, na mimi nitafunga. Kama nitafunga, nitafunga siku 2, na mimi nitafunga siku 3. Kama watu wanafunga katu siku 3, mimi nashindwa nini? Na mimi nijihatarishe uhai wangu, na mimi nitafunga. Kama watu wanakesha, na mimi nitakesha. Kama watu wanaomba, na mimi, yani uko tayari kuhatarisha maisha yako ili tu utoke kwenye hali fulani ya unyonge. Sema ya unyonge. Sema ya unyonge. Sema ya unyonge. Kwenda kwenye maisha yenye nguvu. Nimekataa kuonewa. Wachawi wamenionea, imetosha. Sasa nitoke kwenye hali ya unyonge. Unaamua kujihatarisha maisha yako, unaamua kufunga na kuomba, unatoka kwenye hali ngumu, mazingira magumu. Hebu tuangalie watu fulani, tena watu ambao walikuwa, fikiria Wafalme wa Pili 7:3-5. Wafalme wa Pili 7:3-5.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 5.
Sikia. Ndio. Ndio.
Biblia inasema basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji.
Ndio.
Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tunakaa hapa hata tufe.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Ndio.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Ndio.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Ndio. Ndio.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ndio. Ndio.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Sema kumbe hapana mtu. Sema kumbe hapana mtu. Sema kumbe hapana mtu. Anaongea habari za watu watatu wenye ukoma. Hawana mikono, hawana miguu, ni vibutu. Wanaishi kwa kupewa, wanaishi kwa kusaidiwa, lakini wamekaa wakati ni njaa. Wanaowasaidia huko ndani ya nchi walikuwa, kwa sababu wakoma Kiisraeli walikuwa ni najisi, kwa wanakaa Sasa utakuwa ujinga. Yeye kufa unatembea, kufa umekaa. Itakuwa ujinga. Mama itakuwa ujinga. Kufa wakati umekaa. Kufa wakati una mikono. Kufa wakati una mikono. Halo, mama, kwa nini unalala njaa wakati una mikono? Acha ujinga. Mwambie acha ujinga. Mwambie usikubali kulala njaa wakati una mikono. Halo, wakati una miguu, wakati una macho. Halo, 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 halo. Watu wameamua kutoka kwenye hali fulani ya udhaifu. Ameichoka ile hali, ameichoka, anataka aende hali fulani. Kwa nini nimeendelea kuishi maisha haya miaka hii yote? Hapana, lazima nitoke hapa. Mungu anataka watu wa namna hiyo ambao anasema huku mjini kuna shida, huku lakini twende, anasema tutalifuata jeshi la Washami, wakituua sawa, wakituacha sawa, lakini kufa tumesimama sio mpango wa Mungu. Mungu huwasaidia watu ambao wako tayari kwenda kwenye majitu. Ni kweli Kanaani kuna majitu sawa, yakituua sawa, yakituhifadhi hai sawa, tunaenda Kanaani. Haleluya! Hawa walipochukua hatua, anasema kumbe, sema kumbe, nilikuwa naogopa tu, nilikuwa najiacha tu, nasema 5,000 ndogo, kumbe 5,000 mtaji. Kumbe ningeenda Kariakoo nikachukua kitunguu cha 4,000 na mimi nikaweka hapo, nikiuza napata 7,000. Ha, kumbe ni 3,000. Kumbe nilikuwa nimekaa tu nalalamika sisaidiwi. Kumbe ningechukua hapa ningeuza karanga ningepata faida 4,000. Kumbe ningekula. Kumbe ningeenda Tegeta pale nikachukua mchicha ni fungu kubwa 500 nikalikata mara mbili napata 1,000, napata 800, nikaweka tenge mkononi, nikaa nyumbani nitakufa, niende huko huko. Hao unaogopa watakucheka, hawakusaidii chochote. Hao unaogopa hawakupi chochote. Beba tenge lako, toka. Sema kumbe. Unafika ukipita, kumbe. Sema kumbe. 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 Nimechelewa bure tu. Tunaogopa kufunga, nafikiri utakufa. Funga ya kwanza ukiamka tayari asubuhi. Mchana njaa inauma, unasikia kiu, unakaa hapa asili. Siku ya pili kiu. Umeweza mbili. Sasa bana mimi ya tatu mpaka unalala chini. Wewe hata kama unalala chini, lala tu hapo hapo. Hata kama uombe, wewe mngane siwezi kuomba, wewe lala tu hapo hapo. Ukiamka na sifunguli kama kufa nifia hapa. Itafika ya tatu. Unakuta asubuhi imekuja, ha, kumbe ni rahisi hivi. Haleluya. Unaogopa bure tu, unaogopa bure tu, unaogopa bure tu. Hata kwa shule, hata kwenye daladala, kwa sababu hujajaribu. Siku ukijaribu, mzee wangu hapa kwa mimi siwezi kuhubiri nje jamani, mimi ni mwalimu. Siku moja alipompa kuhubiri akaanza ha, ha, ha. Sasa hivi anatamani, jamani, mbona tuende kuhubiri tena? Kumbe ilikuwa ni hofu inamwambia wewe ni mwalimu, wewe sio mhubiri wa Injili. Kumbe hujajaribu. Siku ulipoenda kujaribu nje, sasa hivi kanogewa. Haleluya. Kumbe, sema kumbe. Kumbe. Sinaogopa kuhubiri. Unaenda pale baraka, ameni. Simama nje pale. Bwana Yesu, siku utakapotoa sauti yako na kuambia haleluya, utashangaa. Ukifika jioni na spika yako pale barabarani, asubuhi dukani, jioni barabarani, namtangaza Yesu, namtangaza Yesu. Kumbe ni hofu yako tu. Utakapochukua hatua utamuona Mungu. Amen. Halo. Halo. Mwambie ni hofu ya bure tu hiyo. Afu Washami, yani kinachowakimbiza Washami, unajua hata wangejua sio wangewatokota, sio wangewafanya nini. Yaani wanaokimbia mpaka mtu anavua, yani unajua mtu anakimbia mpaka anavua tai, anavua koti, anavua viatu, anabaki na ndani tu. Yaani anaona kama ni nzito, hofu. Jamaa wako kuna lia ndindi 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 ndindi. Hai, yani walitupa vitu vyote. Shetani ni kama simba angurumaye. Ni wewe umemwekea nguvu, ana nguvu, hana nguvu mbele ya jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Ukijua kulitumia jina la Yesu, huyo unayemwogopa huyo ndiye utakayemwangusha. Huyo unayemwogopa huyo, unafikiri ana nguvu, unafikiri ana uweza. Hebu amua, chukua hatua kwamba leo ama zangu ama zako, siku 7 hatoki mtu hapa mpaka ule tatizo umeondoka. Yaani hapa heri kufa, lakini hakikisha ule tatizo umeondoka. Kama ni njaa mahali hapa mwisho, kama ni mateso mahali hapa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi kama naongea na mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kumbe ni tai inanisumbua, si unavua unatupa, maisha yanaendelea. Usikae nayo tu unaogopa watu. Kumbe ndipo kitu kinakufanya ukae, kinakutesa, kimekuletea hofu. Wewe huwezi kufanikiwa, wewe huwezi kupata kazi, wewe huwezi kuwa mtumishi, wewe huwezi kuhubiri. Umehubiriwa mambo mengi, lakini nikienda hapa nitakufa, hapa natoka. Aidha wakinicheka sawa, wakinipiga sawa, lakini natoka. Siku utakapoamua ndio siku utakapomuona Mungu. Siku utakapo nini? Ndipo utakapomuona Mungu. Kila kukaa hivyo hivyo kijana, siwezi kufunga, siwezi kukesha, nimesikia kitu siwezi, siwezi, utakufa hapo hapo. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Wako wenye ukoma wengi leo. Natafuta msaada. Ndugu amekuacha, hakusaidii tena. Umekata tamaa ya kufa. Nani akasema unakufa? Nakufaje kijinga? Nakufaje kijinga? Kijinga, kwa nini ufe kijinga? Kwa nini ufe kijinga? Sasa nimekata tamaa, maisha maisha. Nani kakwambia? Bado inawezekana ukatoka hapo ulipo. Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Nenda pamoja na Bwana. Yuko Mungu mwenye nguvu. Siku utakapoanza kuchukua hatua na udhaifu wako na unyonge wako, ukipiga hatua ya kwanza, ukipiga hatua ya pili, oh, Washami unaoogopa, umasikini unaoogopa, ugonjwa unaoogopa, hicho unachokiogopa, ukichukua hatua ya kwanza, ukachukua ya pili, Washami wakasikia kishindo, wakasikia ngurumo, wakasema wafalme wamealikwa Misri, wamealika majeshi mengi, wakaanza kutimua mbio, hata farasi waliziacha. Yaani mtu amepanda farasi, anaona farasi haikimbii. Fikiria. Yaani Mungu alitaka wakomeshe kwa sababu wamewatesa watu wa Mungu huku. Sasa yalikimbia. Unajua mtu na kuna masikimu na kishindo anafika kama hapa kwao ni hapa. Black Tanga. Yaani amekimbia toka Kariakoo. Kishindo hicho. Nyumbani chini yako. Akifika hapa anasikia bado ni kama ametoka hapa tu Mbuyuni. Na kuambia break ya mwisho watu wengine waliwakuta Tanga, wengine Namanga, wengine Kenya. Yuko Mungu awezaye kufanya mambo makubwa. Yuko Mungu awezaye kufanya mambo makubwa kuliko yale tuombayo, kuliko yale tuyawazayo. Yule Mungu hajafa, hata leo anaweza. Hata leo anatenda. Tena kwa watu wadhaifu. Usijione dhaifu. Mimi mbona sijasoma? Mimi sina chochote. Naweza kusema ni dunia ikanisikia. Usiogope. Mungu atumie watu wenye hekima. Umetumia vitu vinyonge, visivyokuwepo, visivyo na hekima, visivyokuwa kitu machoni pa watu. Ndivyo Mungu amevifanya kuwa kitu, vilivyodharauliwa na watu. Aliyeleta ukombozi kwa Hamani sio mtu mkubwa, alikuwa ni binti wa kazi tu ndani, akaleta wokovu kwa Hamani. Mungu awatumie watu wadhaifu, watu waliokataliwa, watu walio ambao hawana chochote. Hao ndio Mungu huwatumia. Lakini ukimjua unaenda kumtumikia ni nani? Leo umekata tamaa, leo umevunjika moyo kwa sababu ya habari ya Kanaani. Hapana, huku ndani wanakufa, huku kuna watu, hatuingii nyuma. Mungu ni mbele kwa mbele, hamna kurudi nyuma. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna kurudi nyuma, vita ni mbele. Yesu alisema ukiangalia nyuma umeshika jembe, ufai kwenye ufalme. Kwani ukafe? Nikasikia hapo, Mungu nisamehe. Yaani mimi nife kwa dhambi ambazo nilifanya mwaka 2094. Mimi mwaka 98. Leo nianze kwanza ya 97 au 98 mwanzoni pale nilikuwa mlevi. Ndio nipeleke jehanamu mambo ambayo sijafanya. Kwani utakuwa ni jehanamu kwa upumbavu? Nakumbuka mambo ya kijinga, mambo ya shetani, sikiliza. Yale nilifanya.
Ndio nilifanya, lakini nimesamehewa mimi. Achana na mimi. Mimi nimekombolewa na damu ya Yesu. Ni kweli nilikuwa mwizi, ni kweli nilikuwa kahaba, ni kweli nilikuwa mchawi, ni kweli nilikuwa ninavyokuwa, ni kweli nilikuwa hivyo, hujakosea. Ila nilitubu na nimeacha dhambi. Mimi naenda mbinguni. Acha kuwaza ya nyuma yakupeleke jehanamu. Unahukumiwa na mambo ya nyuma, hapana, yasikuhukumu hayo. Wewe songa mbele. Hapa vita ni mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Ni aibu. Uko jehanamu unafanya nini? Nilikuwa nimeokoka, eh? Nikaa nawaza, Nasema una akili kweli wewe? Mimi kazi yangu ilikuwa ni ukahaba. Wewe uliyafanya ukaacha, unawaza kule tena. Tukitubu Mungu anasamehe. Amen. Anasamehe, sema anasamehe. Na anasahau. Shetani asikukumbushe ya nyuma. Ni kweli nilikosea juzi, nilisengenya juzi. Tumetubu hapa siku zote hizi tatu. Kwa hiyo hatupotezi muda hapa. Tumetubu unafiki, tumetubu wivu. Kama nilikuwa na wivu juzi, sio leo. Mimi ni mpya, mimi sio yule nilisema uongo jana. Ni kweli juzi nilisema, lakini nimetubu wiki hii, nimetengeneza na Bwana. Mimi ni mpya, haleluya. Usibaki unajihukumu wewe uliokosea juzi. Juzi ulikosea ndio, maadamu ukufa bado neema ipo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Piga Yesu makofi kama naongea na mtu. Bwana asifiwe. Angalizo. Hey, kila kitu kuhusu maisha yako kimewekwa kizuizi. Kila kitu kuhusu maisha yako kimewekwa vizuizi, upinzani. Ili umiliki lazima upambane. Narudia. Kila kitu kuhusu maisha yako kimewekwa vizuizi, upinzani. Ili umiliki lazima upambane. Kila kitu. Hakuna kitu cha bure. Kila kitu kuhusu maisha yako kuna vizuizi hapo. Ili ushinde umiliki lazima ufanye nini? Upambane. Halo, naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kaulize walio kwenye ndoa, ambao kwenye ndoa wanapambana kuingia, kazi kumpata. Na ukimpata ukiingia sio kama ndio umeisha. Kiingia huko nakutana, hey, kumbe wanaume hawajaokoka, kumbe wanawake hawajaokoka. Unashangaa unakutana naye huko. Halo? Na ukikaa huko arudi mtu nyuma, tunapambana mbele kwa mbele. Haleluya. Anakutana hayo, anakutana ya maisha, anakutana ya watoto, anakutana ya ndugu, anakutana ya wajukuu. Yote yako hapo ni vizuizi. Kila hatua ni vizuizi. Ukipata ujauzito mpaka uje ujifungue hapo, kuna mijitu imekula kiapo, tuone kama tazaa. Tuone, yani inang'ang'ana usiku mchana, waambie hapa mimi maadamu ameingia atatoka. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kila kitu ni mapambano. Kazaliwa mara na umwa mara nini. Mwambie uumwe usiumwe utakuwa tu. Yaani utakuwa kwa uji, utakuwa kwa miogo, utakuwa kwa uji bila chumvi, utakuwa. Maadamu uko kwenye nyumba hii. Haleluya. Wewe mjukuu, maadamu umeingia kwenye nyumba hii utakuwa. Iwe kwa mifungo utakuwa. Iwe kwa maji bila chumvi utakuwa. Iwe kwa ugali utakuwa. Iwe kwa makande utakuwa. Maadamu umeletwa kwenye familia hii, kukua utakuwa. Haijalishi kwa njia gani. Mungu angetaka ungezaliwa Ikulu. Mungu amenipendelea amekuleta hapa, utakuwa.
Amen, amen.
Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Mama Sani, naongea na mtu hapa. Maadamu umezaliwa hapa kwa Mama Sani, hapa wanaojua chai ni huko. Hapa utakula bila chai, vyote vitaenda ila utakuwa katika jina la Yesu. Mungu anataka watu wa namna hiyo. Yaani kila kitu ni vizuizi, lakini havikuzuii wewe kusonga mbele. Sasa maisha ya baba wa Trump, wewe sasa dunia nzima uzaliwe kwa Trump vipi? Watu wazaliwa na Mama Samia, nani akakwambia? Mama ana watoto watatu wa kwake anamtosha. Wewe umezaliwa na Mwakifwamba. Hana kijiko, hana sahani, hana nini, lakini utakuwa.
Taratibu ni ule ule.
Amen. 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 Wenye familia mko hapa? Yaani wamesoma shule za serikali, za Kanumba, za nani, watasoma na watamaliza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hamna hela kusomesha, ataenda kwa miguu, ataenda kwa amebeba fuko, amebeba vyote vile. Wewe mwanangu nenda, Kumaliza utamaliza katika jina la Yesu. Wanaoenda na magari waache waende. Wewe tumeumbiwa kutembea kwa miguu. Mungu ametupa miguu mwanangu, tembea kwa miguu. Wanapewa 1000 shuleni hamna, mwanangu, hakuna 1000, chukua kipande cha muogo na maji kwenye begi, maisha yanaenda. Haleluya. Wafundishe watoto wako ya kwamba umezaliwa kwenye familia hii si kwa bahati mbaya. Kusoma mtasoma, iwe kwa kulala njaa, iwe kwa kufunga, tutamaliza shule wanangu. Na Mungu tunayemtumikia atatutoa hapa katika jina la Yesu. Acha kutamani maisha yanayopanda gari, acha kutamani maisha yanaenda na gari, ni ya kwako. Wewe umepewa kutembea kwa miguu, rizika na miguu yako. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unakata tamaa kwa maisha unayopitia? Mungu hajakosea. Mungu hajakosea. Mungu hajakosea. Unasali chini ya mti, nalala chini ya mti, Mungu hajakosea. Mungu hajakosea. Rafiki zako wamepata kazi, hujapata, Mungu hajakosea. Hajakosea, hapana. Wewe na maisha yao na wewe na maisha yako. Mimi nitapita njia hii, hawatapita huu. Mungu atanitokea mbele ya safari. Lakini hakai mtu hapa. Chukua hatua, usikae ulipo. Haleluya. Anakuambia ndoa mpaka sherehe nani? Kwani ibada kama umekaa hapa mkaja hapa mchungaji tumewabarikia mkono mkaenda mkaishi. Si maisha maisha. Nateseka, naumia, nataka nivae shela. Alikwambia ndoa ni shela nani? Ndoa ni suti nani? Vaa shati yako vizuri safi. Hata t-shirt yako kama unataka kuvaa, vaa safi. Njoo muombe uende ukamtumikie Mungu kule. Unajiletea tabu ya bure. Panda pikipiki, mke wako weka pikipiki boda boda 1000 mpaka hapo, kutoka 1000 nyumbani, maisha hayo. Tunaendelea mbele. Hiyo ni ya kwako. Achana mimi nitembee na magari kama 1000. Alikwambia ndoa magari ni ndoa. Ndoa ni patakatifu pa Bwana. Ukibarikiwa hapa, chukua mke wako, tembea kwa miguu, watu wacheka haiwahusu, wewe na mume wako nyumbani, unafika pale, maisha yanaendelea. Mama leta mchicha, unapika mchicha pale safi kabisa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Nataka watu wanaomjua Mungu. Nataka watu ambao hawataki kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yako wewe ni kupambana kuombea wakwe, Mungu kamata mioyo yao, watoe hela ndogo. Hawataki. Yaani kazi yako ni kuombea tu mahari. Kisha pata mahari mwanangu umeoa. Halo. Yaani ukishalipa mahari tu pao karuhusiwa. Yaani hapo wewe hata Jumatano, hata Jumanne kwa mama njoo tutabandika mkono kwa mama, hata kwa vijana Jumatatu tunabandika unaenda nyumbani. Safi kabisa. Watu mmekataa kubariki ndoa, nataka sherehe, nataka sherehe, nataka sherehe. Nani kakwambia sherehe? Kubariki ndoa ni sherehe. Shika bwana, shika bwana. Naongea na watu hapa. Mnaniona? Fanya hivi mkono kama mnaniona. Uko tayari yeye Jumatano tena. Tena Jumatano watu wachache. Na tutangaze. Tunafika hapa tunabandika mkono, tunapewa na vyeti, tunaenda nyumbani. Maisha yanaendelea kama jana kama juzi, ni safi tu. Lakini huku ndani kuna shida, huku madude. We nenda, amen. Mungu atatokea mbele ya safari. Lakini tumeweka sisi na kiatu ale kwamba njoo na ndala zako 200 ziko pale, njoo na ndala yebo yebo, kivaa yebo safi. Hakuna naye kucheka, usiangalie watu, angalia maisha yako na kumpendeza Bwana. Yuko uende ukope, alafu baada ya kukopa unaanza kuteseka. Kuna mmoja nilishuhudia ndoa moja alikopa kweli, alikopa. Alikopa miaka 7 analipa. Kidogo tu hivi, wanaandika vikanda. Jamani, tumeka njifinyo nilikuwa naingiza saa 6 nyumbani. Saa 6, alafu saa 11 katoka. Maisha gani haya? Ndoa kuna ndoa. Kisha watu wale baada ya kula sasa hapo mfundisha hivi. Sika unaongea na mtu hapa. Shika vijana maana kuongea na watu uweze kuona maisha ni ya kwako, acha kuishi maisha ya mtu mwingine. Ishi maisha yako. Simkosee Mungu kwa sababu kuwafurahisha watu. Sasa utaka uvae nguo ya 500,000, ziko pale mitumba, suti safi, ukifika pale koti 2500, suruali 2500, suti 5000, safi kabisa. Sasa nivae suti ya 500,000, wewe hujapata muda huo, muda bado. Ukifika wakati utavaa katika jina la Yesu. Tunataka watu ambao Hiyo. Sura 7 umemaliza. Si furahi. Wanafikiri ndio imeisha hiyo. Wanaanza form 1. Halo, wa form 4 akimaliza maisha bado yanaendelea mengine. Ukimaliza chuo bado kuna maisha baada ya chuo. Ya kukaa na vyeti vyako unatembea. Unatafuta kazi. Kuna mmoja alikuwa chuo. Alikuwa anatembea kutoka, alikuwa anakaa Sinza kule, anakuja kanisani kwangu wakati ule na sare hapo Maputo kwa mguu. Dada akasoma na vyuo lakini utamkuta na kanda mbili rika kakasheti. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Wenzio unasikia tu ana gari na nini, wewe mwaka wa 5. Mungu alipomtoka sasa hivi anamiliki majumba. Nilimwambia acha kuishi maisha ya watu wengine, maisha yako. Haikumzuia. Kwa kuna maisha baada ya kumaliza chuo, unawaza Mungu nipe chuo. Nafikiri nikipata chuo ndio maisha ya maisha. Nani kakwambia? Halo, shika unaongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Ujiandae kama umemaliza chuo, umemaliza hatua hiyo, ukipata vyeti bado kuna hatua baada ya hapa. Na hata ukipata kazi bado kuna vizuizi kazini hapo vimewekwa. Yaani kila eneo la maisha yako ni vizuizi, ili utoke ni kupambana. Wengi wameishia hapo, wamekaa pwe na Mungu amekuta hapo pwe na jehanamu naenda. Hapa haendi mtu jehanamu, hapa ni mbinguni, mbele kwa mbele katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani Mungu anataka watu ambao wasema mbinguni mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Haleluya, haleluya. Harudi mtu nyuma, lazima uende mbinguni, iwe kwa gharama yoyote, mbinguni mbele kwa mbele. Kama ni ndoa itanikutia mbele ya safari. Siku tunalia. Unalia mume, kuna mtu mwingine analia Mungu usiniondoe tu hapa, Mungu muondoe tu huyu. Sasa wote mnalia, sasa Mungu amsikie nani? Aliye kwenye ndoa analia, aliye kwa Mungu amsikie nani? Anaamua shanda kalava ya mimi ukipata pata na waacha wote. Wewe unalia uingie. Unakosa furaha. Mimi Mungu mwaka huu lazima, mwaka huu lazima. Kuna mtu analia Mungu mwaka huu, Mungu nimechoka, Mungu nitoe tu. Anafunga kuomba. Na sadaka juu za kutoka atoe kwenye ndoa, na sadaka anatoa. Wewe hata sadaka utoe, afu wote mnalia. Sasa Mungu ampe nani? Huyu anataka kuingia, anataka na wote na watoto wake. Afanyeje? Anawaacha wote. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujalia kuomba ndoa, wafuate walio kwenye ndoa. Na vipi huko kuzuri huko? Mwanangu jitie nguvu. Ukiingia huko jitie nguvu, utaitia nguvu mapema. Ukiingia kama moyo wako huko tunafikiri ni amani. Umeumia. Kumbe naingia sababu ni wakati wa kuingia. Nataka kukutana naye huko pote ya pote, mbele kwa mbele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto hawakui. Si wanakuwa? Si wanakuwa? Eti mteko, si wanakuwa? Sio mama, sasa hivi tuna wajukuu. Asante. Lakini muulize walikotoka huku, mtakula kwa, yani watakuwa kwa maharage, watakuwa kwa viporo, watakuwa tu. Siogope. Watoto Mungu kwa watoto usiumie. Amen. Watoto watakuwa. Mwenyewe msikie mwana. Atakuwa tu. Hao unaona kina nini hao Jonathan kesho watakuwa ni watu wazima. Utashangaa hivi mimi nimetoka huko mimi. Unaona nini? Wengine wanaenda chuo sasa, wengine wanaendelea. Sio namaliza. Ndio maisha hayo. Amen. Wamekuwa kwa namna gani? Watakuwa bila viatu, bila nguo, Mzee wangu alikuwa anasema, alikuwa anaendesha mkaa, sema mkaa. Toka kazini anachukua mkaa na basikeli. Alafu atafuta ada, sema ada. Sasa hivi unakumbuka tena habari? Si ilikuwa ni historia. Tunaenda. Tutasoma kwa kuendesha hivi vyovyote vile, lakini tutatoka. Hey, Mungu anataka mtu anakusifu kwa baba hajanisomesha, jisomeshe mwenyewe. Baba alishindwa, wewe unaweza, jisomeshe kwa elimu haina mwisho. Amina. Naongea na mtu hapa. Alafu bado baba yako unampenda vile vile, sema amina. Hata kama alikunywa pombe wewe ukasema mwenyewe ukimaliza unaenda kumpa suti. Sema amina. Naongea na mtu hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema kila hatua, kila hatua kuhusu maisha yako ni vikwazo, ni upinzani. Ili umiliki lazima upambane. B, unaweza ukawa na kitu maalum sana ndani yako alichokiweka Mungu, lakini ukajikuta unaishi maisha dhaifu sana iwapo tu huna upambanaji. Full Nyingi mbele yako, lakini maisha yako ni ya chini sana. Narudia, unaweza kuwa una kitu maalum sana ndani yako alichokiweka Mungu. Una kitu maalum sana ndani yako alichokiweka Mungu, koma, lakini utajikuta unaishi maisha dhaifu sana iwapo tu huna upambanaji. Una kitu maalum Mungu ameweka ndani yako maalum sana, lakini naishi maisha dhaifu. Nini? Umekataa kupambana. Fursa ni nyingi za kutoka, fursa nyingi za kufanikiwa. Unatakiwa jipe muda, jipe muda, jipe muda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani yako kuna kitu, labda ni mfanyabiashara, umeitwa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ndani yako iko hiyo hali ya kufanya biashara. Acha kukaa hapo ulipo, tendea kazi, weka, pambana, utoke hapo. Unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu lakini bado unajiona ni dhaifu. Mungu ana kitu ndani yako, ukikichochea kwa mifungo, kwa maombi, kwa mifungo, kwa maombi, kwa mifungo. Nikwambie, Benson Idahosa alitoka, alikuwa anatembea kwa miguu na baskeli, amepiga maombi, lakini akasema sasa ukaa nyumbani, akaanza kutafuta maiti ya kufufua. Anafanya nini? Benson Idahosa kasoma, Mungu asema fufueni wafu. Kapiga maombi, mchungaji kijijini, ana kabaskeli, lakini ndani yake mimi nina kitu, mimi sio kaa hapa, mimi nina kitu. Kapiga maombi, kapiga mifungo, limefunga, limeomba, limejaa upako, lakini hana chochote, hakuna anayemfahamu. Akachukua baskeli yake akaanza kutafuta wafu. Kile kisha kwa vipi hapa kuna mtu aliyekufa hapa? Akasema hamna, kapanda. Kaenda kijiji cha pili. Hapa kuna mtu aliyekufa hapa? Hamna. Kwani watu hawafi kwa nini? Sema mzee huyu vipi? Katoka kijiji moyo moyo, kijiji cha tatu kaenda. Kijiji cha nne ametembea asubuhi mpaka jioni. Anakuta kuna watu wapo, anasema kuna msiba, akaanza kulia. Asante. Anamshukuru Mungu. Kafika pale kijijini. Hata analia, amekufa saa ngapi? Asubuhi. Kweli kafa. Nikija, anaitwa akafurahi. Akasoma Biblia imeandikwa, akaingia ndani, akasema jamani, yeye huyu hajafa amelala. Akaanza kumcheka. Akasoma andiko, akamcheka, akamchukua baba yake na mama yake wakaingia ndani. Kijana amelala pale. Akamwangalia, anaitwa nani? Si John, si nani? Akamwangalia, akasema wewe, fulani amka. Fulani amka. Fulani amka. Akaamka. Sasa akati anapiga chafya, kamasi zika akampiga kwa fulani. Wewe inakufufua unatembea na makamasi. Akapiga mkutano pale, maisha yake akabadilika. Akapata na mke wake anaitwa Margaret pale pale. Ilikuwa ni dada yake, sema kuoa mimi bure bila mali, unataka mali, fanya muujiza utapewa bure. Alikwambia kuoa ni mali. Kuna watu wanatoa bure. Unasoma Biblia. Atakayemua Goliath anafanya? Anaambiwaje? Anapewa nini? Sasa wewe alikwambia mpaka uwe na hela kuona. Ni wakati ukifika wa kuoa unaoa. Piga Yesu makofi. Haleluya. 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 Wakati wa kuolewa ukifika unaolewa. Yaani wewe usiogope. Fanya mapenzi ya Mungu. Una kitu ndani yako ila kimekaa kwa sababu hutaki kupambana. Umebaki tu unanungunika, umebaki tu umekaa, mimi siwezi, mimi sijasoma, mimi sina mtaji. Wewe unakwambia ukitoka wewe toka barabarani, tembea nenda Kariakoo, utapata hata kubeba mizigo utabeba, utapata utapanga nyanya, utauza. Kwani watu wanauza tu pale? Fanya mambo mimi hata nikuuzie mpaka jioni hapo nipe hela. Unauza pale, unapiga debe mpaka jioni. Wiki umeshajua kumbe unachukua sehemu fulani, umerundika unaona kesho unaona pembeni pale. Maisha yanaendelea. Sema amina. Sasa hatutaki. Umekaa nyumbani, umeridhika, unalia, unanung'unika. Tafuta mama ntilie, mimi bure, mimi sitaki nilipe bure. Kumbe unakwenda kujifunza pale. Unafanyaje kazi? Bure. Toka nyumbani ukoko Watoto wanakula, maisha yanaenda. Pigia Yesu makofi. Kazi kwa bidii kabisa. Sasa watu wanalala njaa wakati mama ntilie wako wengi tu huko. Mimi mama nafanya kazi kwa bidii bure tu. Usinilipe. Jioni nyumbani kwangu na manguruwe kule. Na manguruwe nyumbani kwangu. Nakusema safi unaweka nyumbani watoto wanakula wiki nzima, maisha yanaenda. Lakini unafanya kazi vizuri wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, anaanza anaona aibu. Unaamka mapema, unaosha vyombo. Yaani haraka haraka unafanya pale. Yaani wanasema bure huyu hapo utasikia, basi leo nachukua 5,000. Hamna Hapana tu mimi hiyo sheria nataka nifanye tu. Hapana, hapana, chukua. Anakulazimisha sasa ungejua. Maisha yanaenda. Bwana asifiwe sana. Mama sasa pale, mama sana genge, hamna mama hapa, njoo mama, mimi nataka unipe nyanya nitembeze mtaani. Rudi tembeza pale, ukipata shilingi ngapi? 15,000, ukiuza 20, 5,000 ya kwako. Maisha yanaenda. Lakini tumekaa. Tumekaa. Halo? Tumefanya nini? Tunaogopa majitu. Tunaogopa watu. Nataka Yesu akukute hapo. Wao kishindo wakasema tukikaa hapo utakufa na twende tuwafuate nini? Walipoanza ndiko Mungu akatembea na wewe. Lazima uchukue hatua ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza. Acha maslahi chini, wewe fanya kwanza, anza. Mwambie mimi nafanya kazi bure, bure kabisa, bure. Hapo mtu anakataa bure. Wewe unaenda kuomba kazi upate hela. Kasema mazingira bure. Sema bure. Anataka. Unaanza shilingi ngapi? Wewe hujaipata hela, unaanza shilingi ngapi utanipa? Shilingi ngapi? Sasa utajipiga mwenyewe, unajifunga. Mimi mtumishi wa Mungu nafanya kazi bure. Sema amina. Natafuta na upate ajira. Watakapoona fanya kazi kwa bidii, wa kwanza kufika kazi. Kuna mijitu iko pale kazini, imeshazoea kazi, inafika saa 3. Sasa akifika hivi wewe wa kwanza, wa pili. Anatokea tu mmoja pia anaumwa ghafla, afu nafasi yake unashika wewe kwa muda. Ukishika ndio imetoka hii. Mwambie Mungu atoki mtu hapa. Unaona uaminifu nyumbani kwa Mungu, nyumbani kaa. Sema amina. Sema amina. Wengi tunajisahau maeneo ya kazi. Ukishajua kufanya kazi unajisahau, unakaa pe, umejisahau. Hapana, amuka muda ule ule, saa ile ile. Kazi hakuna kulala, fanya kwa bidii kama kichaa. Ikitokea redundancy wewe unabaki, si kwa sababu ni mjomba wako, ni kwa sababu una bidii, ni kwa sababu una bidii. Hiyo ndio Mungu anataka. Lakini wa kwanza walokole wazembe wewe. Hata kwa maombi mpaka nimeomba ri, umeomba mpaka saa 2 nataka kukwambia. Amka saa 6 omba mpaka saa 10. Sio naamka saa 10, 10 ndio uko kiroho. Ri, mpaka muda wa kazi. Na wewe Mungu anatukana kwa sababu yako. No. Mungu hayuko hivyo. Kwa sababu kwa mnakuwa uzembe uzembe, tunakuwa wazembe. Hapana. Wewe ndio mzembe, Mungu sio mzembe. Mungu ametupa nini? Akili. Nimechelewa, nitaombea kwenda daladala. Shida iko wapi? Simechelewa kuamka. Kwani nipiga magoti hapo, nikipiga bana nitapitiliza kiroho. Wewe sio uko rohoni. Tembea rika kaka shanto ra ba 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 ba. Kwenda da wewe nenda da si ya kwako. Kwani wewe wao wanaweka manyimbo ya mapenzi mle mabadugana. Na wewe imba ya kwako. Haleluya. Uko rohoni rika kasakata ripa posekete. Rika. Unaona ombo unaendelea na Bwana wako na wana Mungu wao na wana Mungu wako. Kila mmoja na Mungu wake. Tumeenda. Lakini wa kwanza kuchelewa shuka kazini. Ukifukuzwa sema pepo. Hakuna pepo, wewe ndio pepo. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndani yako una kitu. Hicho kitu hakiwezi kutoka kama hutaki kupambana. Kama ni mfanyabiashara, fanya kwa bidii na kwa ubora na wakati. Amka kabla hujaisha usiku. Fanya kwa bidii. Tembeza, nenda huku, nenda huku. Wewe unasubiri waje. Wakati mwingine wapelekee. Siko naongea na mtu hapa. Vijana mko hapa? Bwana sasa. Mwakani, subiri mwakani. Kama sitafukuza watu hapa. Unashinda kuchanga hata 2000. Kisha una cha kufanya. Mungu amekupa mikono. Naogopa, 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 naogopa. Fanya kazi. Amen. Hautatamani chips ukizamani unaingia chips na una chips unakula na Pepsi yako hapo na maji ya baridi pa ukipita hivi mate yanakutoka mate, ndio maana unatamani unataka kuanguka sababu ya chips. Huyu mlokole ana akili kweli huyu? Halo, fanya kazi yako na chips kuku, unaweka mayai hapo, siku moja moja unakula mpaka unaishia roho yako. Si umefanya kazi. Amen. Kama hazipo ambia sasa hii siri kama uzione zipo tu. Kata miaka 2 ikifika 20 ukipata kazi kula mwezi mzima. Amina. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu wa Mungu hapa. Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Nimalizie mambo machache, somo ni refu wakati mwingine Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona angalizo, jambo la tatu, kipengele cha tatu, sura roho ya kijana mpambanaji au mtu mpambanaji Ni ile iliyodharau aibu na kuchukua hatua kutengeneza historia mpya yenye heshima. Narudia. Roho ya kijana au ya mtu mpambanaji ni ile iliyodharau aibu na kuchukua hatua kutengeneza historia mpya yenye heshima. Naongea na kijana, andika ya muhimu sana. Mtu mpambanaji. Roho ya mtu au ya kijana mpambanaji ni ile iliyodharau aibu na kuchukua hatua kutengeneza historia mpya yenye heshima. Mama Bianca, unielewa binti yangu? Unielewa? Amen. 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 Sema amina. Sema amina. Roho ya mtu mpambanaji ni ile iliyoidharau aibu na kuchukua hatua kutengeneza historia mpya yenye heshima. Lazima ukubali kudharau aibu. Usipoidharau aibu huwezi kutoka. Amen. Hata kuimba hapo utaogopa, wataniona sijui kuimba. Huyu kujifunza kuimba, huyu kujifunza kuhubiri, huyu kujifunza kufanya chochote mbele za watu sababu unaogopa. Halo, huwezi kufanya biashara sababu unaogopa. Mtoto wangu mmoja, mtoto kangu, uza mikaranga, naona aibu. Mume wake ameweka hata mtumba uza pale, mimi siwezi, labda duka, nifungulie duka, nikae dukani. Wakati nywele zinakaa sana, unakuwa na kasoda, hataki aibu. Kidogo tu, ba mdogo, ba mdogo, nimeishiwa. Akasema wewe unikome, achana na mimi. Halo. Alisema mimi nikaona mimi mkali. Mara mama. Sio kwa mama. Mama, ka message. Naomba huku. Naomba huku. Inakataa. Vipi? Umefanyaje? Leta nyingine, leta nyingine. Leta nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipoidharau aibu, huwezi kutoka kwenye hali ulionayo. Watanionyesha. Nimeoga vizuri. Nikae pale napigwa na vumbi. Kaulizie wauza karanga walivyokuwa na hela. Kaulizie wauza mboga walivyokuwa na hela. Nafikiri hana akili. Wewe umedharau aibu. Aibu. Unaona aibu mkaa. Nitachafuka. Nitachafuka kuuza mkaa. Mikono iko hivi. Halo. Huwezi kwenda kulimia vibarua. Unaogopa. Huwezi kwenda kutafuta nyumba za watu uende ukafue upate hela, unaogopa. Aibu. Sister do. Ikifika muda wa sadaka unajiashia, jiashia. Sasa tutatoa nini wakati unaogopa kutoka? Unaona kama ni kama mapema mtu akisimama hapa na bahasha yake, natamani kwa nini anajua jioni kamsaidia kaka. Na wewe fanya uje sadaka hapa. Uombewe baraka. Jamani, umaskini unatoka kwa kutoa, sio kwa kuomba. Umaskini kutoa. Kama utoi toki. Wewe jihurumie. Hiyo ndio kanuni. Simama na fungu la 10, simama na sadaka yako, wasaidie watu, ndipo utabarikiwa. Sasa watu wameshindwa kudharau aibu, anashindwa kuhubiri kwa sababu watanioneshe kwenye daladala. Bwana asifiwe. Hata tutasikia Bwana asifiwe, sikia. Sawa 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 sawa, baadaye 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 baadaye. Juzi nimekaa, kijana mmoja anakuja, si juzi tu hapa, si jana, si juzi, kwenye daladala amekaa. Sasa nikaona mbona mjomba yuko nini? Kuangalia chini nakuta kumbe ni tasbihi. Yuko tu. Yaani yuko busy. Mwingine dada amekaa hapo amejifunika, anasoma ndani yake hivi pale. Maneno hayaeleweki. Anasoma. Mlokole akikaa hivi. Amen. Bwana asifiwe. Huwezi kusema Bwana asifiwe.
Anasema sio Bwana asifiwe kwa watu, Bwana asifiwe mmoja. Paka kero kila mtu wewe sasa salamu yako anasema kwa nini sio ya kwako? Mbona ya kwako unaogopa kuisema? Kama wao wanasema za kwao, mbona ya kwao unaogopa kuisema? Mbona shida kuwashuhudia watu kwenye daladala? Hata kwa kusema, kwa kupiga simu basi. Kwenye Facebook barikiwe mwanangu. Utamkuta muda wote ukiposti unakutana na maneno ya Mungu, anahubiri watu Injili. Ushuhuda wangu ulikuwa hivi, kabla sijaokoka nilikuwa hivi, sasa niko hivi. Umekazana hata kuposti nguo zako te. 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 Upime na posti zako wote zikupeleke jehanamu. Hata mafundisho haya ukawatupia watu basi, wamesikilizeni mahubiri ya leo. Wewe kwa pete. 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 Tumia simu yako kuhubiri Injili. Amen. Weka mahubiri ya mchungaji wako, weka mahubiri kanisani kwako, wafundishe watu neno la Mungu. Yaani ukuta watu ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Umeweka nyimbo, umeweka hiki, ni neno, ni jumbe. Haya ndio maisha yako. Haleluya. Usimuonee haya Kristo. Usimuonee haya Kristo. Mtangaze mahali popote. Yesu mwenyewe alionea aibu. Hakuona aibu kuacha utukufu, akakausha kupata ukombozi. Unataka utoke kwenye hali nayo, lazima uione aibu. Uidharau nini? Uidharau nini? Uidharau nini? Doctor. Nikauze karanga Mbezi doctor. Kauze. Nikaa hapo namuuzia, kuna muuzia mwaji. Karanga zako ngamba Yesu na Yesu. Nikaa hapo nashangaa unayemuuzia kumbe na mimi nasoma na vyeti vyangu. Unasoma kwani unasoma? Viko wapi hivi hapo? Nashangaa umepata kazi huko huko mbele ya safari. Tumekaa nyumbani. Sio kama naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Pigie Yesu makofi. Nisome andiko la mwisho alafu tumalizie hapa. Soma tu hii Ebrania 12:2 alafu tumalize. Kwa nini nimetaja leo upambanaji? Somo ni mengi lakini muda wetu ni mchache, mimi nimalizie hapa. Soma hilo andiko alafu tuweze kuwaasa vijana.
Kitabu cha Waebrania mstari wa 12 na sura ya 2, Biblia inasema akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Ebrania 12:2.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 2.
Shanga unasoma wapi tena?
Biblia inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Yes. Ndio. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, yani ndio anaanzisha na anatimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba, moja, mbili, na kuidharau aibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Atakaye kunifuata abebe msalaba wake mwenyewe anifuate. Yeye alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Wewe unaogopa kuhubiri ili watu wasikuseme, ili watu wasifanye nini? Wewe haujajua, lakini kwa kuona furaha iliyowekwa mbele yake kwamba baada ya tabu hii nitafurahia maisha, baada ya ziki nitapata faraja. Hauwezi kuona aibu kumtaja Yesu wako, hauwezi kuona aibu kufanya kazi, watoto wako wanakula, watoto wako wanaenda shule, unalala vizuri. Unaonea aibu wanadamu ambao hawakupi chochote, hawakupi chochote. Unaonea aibu watu ambao hawakupi chochote. Hapana, lazima uidharau aibu ili utoke hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza binti yangu pale. Sasa hivi anazunguka anatafuta maisha mazuri, si ndio dada? Lakini kwa nini kwanza? Akasema haiwezekani. Kwani nao anaenda naye akaanza kutoka, anaenda na wapi? Kwenye maofisi. Ananunua vitu, anapita maofisini, anauza, anauza. Sasa hivi amekuwa mzoefu. Maisha yanaenda. Ofisini nitaogopa, naenda hivyo hivyo. Ulizia watu na wanaendeje? Na vitu vyako unaongeje? Bwana asifiwe sana.
Nataka nione daladala akisina hapa. Kila kirudi akienda yeye ni injili kwenye daladala. Nataka nikute wanaume kama 20 hivi. Bwana ipanda hivi, ukipanda bajaji unao, ukipanda pikipiki unao, ukipanda wiki, nataka injili hapa. Kila mmoja baba namshukuru Mungu, Bwana ameniletea watu watatu hawa. Yaani wewe walete watu hapa tuwafundishe neno la Mungu. Wanaozaa ni kondoo. Mchungaji kazi ni kulisha kondoo, alafu wewe ndio kazae. Natamani kila mmoja azae. Oh, Mtekwa ametuletea dada yetu pale, amemzaa kwa Bwana. Na wewe kamzae mwenzio umlete hapa. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu tunaendelea. Na wewe kazae wa kwako umlete nyumbani mwa Bwana. Na wewe kazae kwako, usione haya injili, lazima uzae. Mungu, tawi lisilozaa Bwana ulikata, bali lizaalo. Yuko mmoja kaona maono juzi, hata mchungaji, nimeona maono, Yesu akanitokea akaniambia, mwanangu, umesikia nimeisema Yohana 15, mimi ni mzabibu mwema, mzabibu mwema utaishi nini? Tawi lisilozaa ndani yangu ulitaka lizao ulisafisha. Anasema usiku kucha naambiwa habari ya mzabibu, na nikaambiwa tawi lisilozaa ulikata na kulitupa kwenye moto. Yesu anakaribia kurudi, anataka watu wanaozaa matunda. Maisha yako yamzalie Bwana matunda, tembea yako imzalie Bwana matunda, hata vaa yako, hata tembea yako. Wasema mimi ndiye, nasema hapana, ni Yesu tu. Uweze kuhubiri maisha yako ya ubiri, uweze kuhubiri mwenendo wako ubiri, uweze kuhubiri fedha yako ihubiri. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tumzalie wanangu matunda. Unataka Mungu akulinde. Mungu alinde watu ambao hawana chochote wanachokifanya. Kwa nini Mungu anatufurahisha, anatufunulia? Nasikia Mungu anasema kuna msiba unataka kutokea. Mungu anasema ombeni. Uone ni furaha. Nini? Kuna kitu Mungu tunamzalia, tunamfurahisha, ndio maana tufunulia uovu unaokuja mbele yetu. Mara ngapi Mungu ametuokoa? Zaburi 28:20 imekuwa ni ya kwetu. Mungu kwetu, Mungu akuokoa. Njia za kutoa mauti zina Jehova Bwana. Tukiendelea kumfurahisha hatutapotea. Nini? Tumehubiri kweli. Kila mmoja hapa aishi maisha matakatifu. Mzalie Mungu matunda. Leo ni mwezi wa 9, tunaingia mwezi wa 10. Mwezi wa 10 na usimalize mwaka hujamzalia Mungu matunda. Hujafanya kitu kwenye ufalme wa Mungu. Hapana, hiyo ni aibu. Wewe mwanafunzi, walete watu kanisani. Waambie tu twende kanisani kwetu. Akifika hapa atakutana na injili utakatifu, atakaa. Wewe utakuwa umemleta kwa Bwana. Mzalie Mungu matunda. Mwanangu Esther kazana. Mzalie Mungu matunda. Mzalie Mungu matunda. Wahubirie watu, watumie watu jumbe, watumie watu jumbe, waambie Yesu anakupenda. Sikiliza ushuhuda huu, wasikie ushuhuda huu, fuatilia kweli milele, waambie watu wafanye. Mzalie Mungu matunda, hautakufa kizembe. Usipoidharau aibu, huwezi kumzalia Mungu matunda. Hivi nitatokeje? Nitatokeje? Hali yangu nitatokeje? Hapana. Maisha nilionayo nimechagua yana umuhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako. Nisamehe. Nisamehe. Nimekuwa mvivu, nimekuwa dhaifu, nimekuwa mtu mwenye manunguniko na kulalamika. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Siku ya leo nimechukua maamuzi na uamuzi wa kuanza upya, wa kuanza upya, wa kuanza upya. Bwana, nisaidie, nisaidie kuwa shujaa, kuwa shujaa. Maana imeandikwa, wenye haki ni majasiri kama simba. Nipe roho ya simba, nipe roho ya simba, nipe roho ya simba, nipe roho ya simba, roho ya simba, roho ya simba, roho ya simba, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, ili niweze kumzalia Bwana wangu matunda. Nisaidie Bwana, muda mchache uliobaki mbele yangu, mbele yangu, niifanye kazi yako, niyafanye mapenzi yako, mapenzi yako. Bwana, nipe kuchukua hatua, kuchukua hatua, nitoke Kidogo mwambie Mungu, roho shika, mwambie Bwana, weka biti pale, mwambie Bwana, zungumza na Mungu pale ulipo. Roho Mtakatifu yuko hapa. Umeona mara ngapi? Umekaa mara ngapi unalalamika? Oh, wenye ukoma watatu wakasema mjini kuna watu wanakufa, mbele yetu kuna jeshi la Washami, tusikae hapa, wakituua sawa. Oh, akatoka. Viko vikwazo katika kila hatua ya maisha yako. Usivunjwe moyo na vikwazo, vuka vikwazo. Tumeitwa kuvuka vikwazo, tunavuka vikwazo kwa msaada wa Bwana. Kwa msaada wa Bwana tunavuka vikwazo. Kwa msaada wa Bwana utafanya mambo makubwa. Mwambie Yesu nisaidie. Haijalishi watoto wako kama mazingira gani, usilaani watoto wako. Mungu amekupa watoto, hata watu wakuseme umemzalia nani, unaomba omba hukujua kama umezaa. Ambia hapana, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Hata tukinywa maji watoto wangu watakuwa, wakitembea kwa miguu watoto wangu watakuwa. Yeah, ni maisha, lazima tuvuke hapo. Usikae hapo ulipo ukabaki kujihurumia, usikae hapo ulipo ukabaki kujidharau. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua. Mungu anakungoja, alikuwa anakungoja wakoma wachukua hatua. Oh, wafalme walikaa ndani, wale majemedari wa mfalme, maaskari wa mfalme wanaogopa Washami walikaa ndani. Nje walikaa watu hawana silaha, hata mikono yao haiwezi kushika chochote. Oh, walileta wokovu. Mungu anakutegemea. Yamkini kibutu wa elimu, ni kibutu una fedha, hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, Mungu anakutegemea ulete wokovu kwenye taifa ile, ulete uamsho kwenye taifa ile. Mungu anakutarajia, Mungu anatungoja tulete uamsho Tanzania, tulete uamsho Afrika, tulete uamsho duniani. Uamsho utaletwa na wewe. Amsha roho yako, simama uombe, amuka roho yako, iambie roho yako, iambie nafsi yako, sitakaa tena hapa. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, sitakaa tena hapa, nitaamuka, nitachukua hatua, nitachukua hatua. Raba senderebosika rika mandorobo sekete rika raba baba baba. Ikiwa ni biashara, chukua hatua, nenda pamoja na Bwana, mwambie Yesu, natoka sasa, nenda kuanza biashara, nenda pamoja nami ukanifanikishe. Umeahidi kubariki kazi ya mikono yangu, naenda kuanza kazi, naenda kutafuta kazi. Hata kama huna mtaji, kamfuate mwenye kazi, nenda kafanya kazi pale, utapata mtaji. Ripa sakata, utapata kula. Rika manto, ripa pasakata, repoposaka. Chukua hatua ya kufunga, chukua hatua ya kukesha, chukua hatua ya kuomba. Usikae nyumbani ukaogopa kwenda milimani. Walipoenda milimani wanatamani kwenda, unasema nitalaleje milimani? Huko kuna majoka, huko kuna wadudu. Si kuchukua hatua ukaenda. Wako watu wanalala milimani wanaomba. Chukua hatua. Wako watu wanafunga. Chukua hatua, usibaki pale ulipo na kulalamika na kunung'unika. Wanaonung'unika hawana sehemu katika ufalme, wanaolalamika hawana sehemu katika ufalme. Wanaonung'unika, wanaolalamika hawana sehemu katika ufalme, hawana sehemu katika ufalme. Bali majasiri, bali majasiri wanaoacha na kudharau aibu. Yesu kwa furaha iliyowekwa mbele yake, akastahimili msalaba. Msalaba ni ndoa yako, msalaba ni ubinti ulionao, msalaba ni maisha ulionao. Alistahimili msalaba wake na kuidharau aibu, akakaa pale msalabani uchi ili akupate wewe. Lazima ukubali kustahimili msalaba. Unao msalaba unabeba, beba msalaba wako na idharau aibu ya maisha yako. Idharau aibu utoke pale ulipo. Makashekete. Ndio. Makobo shika.
Baba nakuabudu, nakuabudu, Baba nakuabudu, nakuabudu, Baba nakuabudu,
Rika. Yahweh, Yahweh. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Ndiyo Bwana, tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu Roho Mtakatifu. Chukua nafasi wakati huu. Chukua nafasi wakati huu.
Yesu wangu wewe ni Mungu.
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yesu wangu wewe ni Mungu. Aramaseke. Tunakuabudu Bwana. Tunaongezea sauti, sauti kidogo. Tuongezee sauti. Ndiyo Bwana.
Baba usifiwe, Baba usifiwe, Baba usifiwe, Baba usifiwe, Baba yangu usifiwe, usifiwe Baba,
Baba usifiwe.
usifiwe Baba,
Baba usifiwe.
usifiwe
Baba. Mlingane Bwana, mlingane Bwana. Mlingane Bwana, mlingane Bwana.
usifiwe
Baba usifiwe.
Baba yangu
Wangu usifiwe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. We Mungu uvinuaye vinyonge, uviaibisha penye hekima. Uliyetenda pamoja na wakoma waliokuwa hawana miguu, watu waliodharauliwa na kukataliwa. Bwana, ujitwalia wokovu. Uliangusha Yeriko kwa kelele, ulimuua Goliati kwa jiwe laini. Rika manda bobo sikiti. Hujabadilika, ni yule Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye mamlaka yote. Ulikausha bahari ya Shamu kwa fimbo ya Musa. Raka makate riprokota. Tunakuabudu, tunakutukuza. Utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako. Naliacha kanisa lako na wacha watoto wako katika nyakati hizi za mwisho na ngumu ngumu. Bwana, tutembee pamoja na wewe, tutembee pamoja na wewe. Nishike kwa mkono wa kuume, e Bwana, endelea kutuonya, endelea kutufunulia. Jitwalie watumishi wako, inua watoto wako Bwana, bariki maisha yao. Wewe ni Baba, watoa watu mavumbini, waketisha na wafalme. Ulifanya kwa Daudi toka kuchunga kondoo na kwa mfalme, watoa watu jalalani, waketisha na wafalme. Ulifanya kwa Yusufu toka gerezani, toka waziri mkuu. Wewe ni yule yule jana, leo, milele, usiyebadilika. Yuko Yusufu hapa Bwana, kwenye hilo gereza. Yuko Yusufu hapa Bwana, ana kwenye gereza, kamtoe kwenye hilo gereza Bwana, ukamketisha na wakuu. Yuko Daudi e Bwana, hata sasa anachunga kondoo za watu, anachunga kondoo e Bwana, ukamtoe kuchunga kondoo, ukamketisha kwenye ufalme. Yuko mtumishi wako hapa e Bwana, yuko mtumishi wako hapa e Bwana, yuko mtumishi wako hapa e Bwana, ukajitwalie, ukajitwalie, ukajitwalie kwa utukufu wako. Kaleta wokovu kwenye taifa hili la Tanzania, kaleta wokovu Afrika na duniani. Tunajiweka wakfu kwa Bwana, tuliweka wakfu kanisa lako, kwa mama, kwa vijana, upe neema ya kushinda na zaidi ya kushinda katika Yesu Kristo anayetupenda, katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana tena.
Mungu wa mbinguni akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amina. Amina, amina. Nasema Mungu wa mbinguni akusaidie. Bwana akupe kuona neema katika nyakati za mwisho. Dumu kumpenda Mungu. Tembea na Bwana kwenye maisha yako.